Raia wa Afrika Kusini Mhandisi Menelas Tampos anayetuhumiwa kwa makosa manne yakiwemo ya kuingia na kuishi nchini kinyume cha sheria, kukutwa na hati bandia ya kusafiria pamoja na kutishia kupitia njia ya mtandao, kwa mara nyingine tena leo amepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kujikuta rufaa yake ikiendelea kugonga mwamba na kisha kurudi tena mahabusu. Mwanasheria wa Tampos Bwana Deus Singa amesema kesi hiyo imeshindwa kufanyika kutokana na baadhi ya nyaraka kutoka idara ya uhamiaji kushindwa kupatikana.
Kwa ujumla kesi kwa ujumla ni kama haikuendelea kwa sababu tuitegemea leo Mheshimiwa hakimu aweze kutoa kuangalia kama tunakidhi vigezo vya dhamana, sababu kama mnavyojua mshtakiwa Medus anashtakiwa kwa makosa manne, ambapo la kwanza kabisa kutishia kwa njia ya mtandao, wakati kosa la pili ni kuishi nchini kinyume cha sheria, na la tatu ni kupatikana na passport ambayo ina visa fake. Kimsingi hizi bado ni tuhuma. Kwa cha msingi, ili kuweza kuthibitisha inahitajika ushahidi. Kwa hiyo bado tunasubiri. Kwa hiyo leo mheshimiwa amesema kuwa kwa kuwa upande wa State Attorney wamedai kuwa bado wanasubiri vitu fulani kutoka immigration, kuna barua fulani ambayo bado kimsingi haijasainiwa. Kwa hiyo nafikiri mheshimiwa ametoa oda kuwa tuangalie kesho kama barua hii itapatikana, basi nafikiri kesho vigezo kama tutakidhi vigezo vya dhamana, basi tunaweza au mtuhumiwa ambao ni mteja wetu anaweza kudhaminika.